Unajua sasa ukiangalia ama bazenga wanne wenye wako hapa hivi ni wase wenye kama si maumbile kidogo, ingekuwa noma kuwajua nani wase wenye. Okay, sitasema wakai poa, lakini achani hiyo part si important. Sasa ama bazenga ukiwaangalia hivi after kukua sasa vile wako, now that tumewajua like vile wako, una get kuna wase unajua juu ya mangoma, then sasa unajua vile wanakaa, but sasa hao umewajua juu ya hao ni warefu. Sasa mahali shida inakujia ni hata juu ya hii video sasa ni mambo ya Isaac. Isaac na Bradley walikuwa wanafanya live. Alafu sasa Bradley alikuwa anakaa ni kama ile anapanga Isaac ile ya kumuuliza manager wako ako wapi nini na vitu kama hizo. Hebu achana na Bradley na Isaac kidogo, tukuje kwa ama bazenga wawili. Ukiangalia mse kama Tenge Tenge, si ati ako na talent ingine apart from yeye kukua vile anakuanga. But sasa juu alikuja vile anakuanga, watu sasa washajua Tenge Tenge anakaa hivi, labda tuseme sura yake ni mbaya. Una get? Sasa yeye anakujanga na ana dance, anafanya kitu ingine. Sasa penye atadansia ni utanotice sura yake ni mbaya juu hata vile atakaribishia kamera hivi akuje aanze hivyo, like anakupatia kitu ingine apart from yeye kukua hivyo vile yako. Unacheki? Ukiangalia huyu mwingine ako hapa anaitwa Ahufe, huyo bazenga. Huyo bazenga apart from yeye kukua hivyo vile ako sura mbaya hivyo juu hivyo ndio wanajiekanga, like ako na kitu ingine yenye anatupatia. Unacheki hiyo story? But sasa ukikuja kwa Isaac na Bradley, like useme Bradley kidogo anaweza kuwa ameget it right juu yako na management, na hiyo ndio kitu ilikuwa inafanya anakelelesha Isaac juu alikuwa anamuuliza place kama Mombasa, mbona bazenga umeenda solo, like ako wapi manager wako? Isaac anasema ati manager wangu ako Rongai. Sasa mzee, wewe unafaa ni Mombasa kama manager wako ako Rongai? Wewe na manager wako amko serious, kwani hata uoni huyo ni the wrong guy? Acha na ako kapati. Aya, hebu angalia mtu mwingine mwenye amepanga kazi. Angalia mtu kama Fake Tizian. Juu Fake Tizian ukiangalia vile anapiga content zake, ni hiyo design ya kina Tenge Tenge na hiyo design ya kina huyu Ahoufe. Like hivyo vile anakaa. Okay, nikisema sura mbaya nyinyi msielewe sura mbaya. Like elewa tunamaanisha hivyo. Unacheki? Sasa Tizian amepanga kazi. Like Tizian ni comedian. Na already Tizian ako sure that vile anakaa, anakaa mfani. Unaelewa? Sasa ni Isaac na Bradley watafute kitu ya kufanya. Juu mara mingi hii kitu ikikukujia, tuseme hii kukua kwa limelight, inakukujia kama ball. Ushaiona ati unadhani unaweza cheza mpira, lakini ukiingia kwa uwanja mpira ukipatiwa unachanganyikiwa, hujui kucheza kwa sababu angalia mtu kama Ngesh Ngesh. Ngesh Ngesh hata sasa labda Ngesh ako kwa shamba. Ngesh Ngesh alipiganga tu ngoma moja ikaenda hivi, but hakuwa amejipanga ati like ata trend like ama watu watamjua alafu ata offer nini. Unaelewa? Hapa hivi swali kubwa ni wasee wakishakujua like una offer nini? Hiyo ndio swali. Big up Fake Tizian, big up Bradley, big up Isaac wa Bungoma. Na utafute manager mzee wewe.